Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Nawasalimu wote katika jina la Yesu. Tumerudi pia katika ujumbe ambao tuliwachia siku ya juzi, habari ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Wakati wa Jumatano niliwaambia ya kwamba Roho Mtakatifu asipotuongoza mambo mengi huwa yanaharibika. Na ndiposa nikamwambia tutaendelea na hiyo ujumbe siku ya leo, ili tuweze kujua how tunawezaje ongozwa na Roho Mtakatifu. Tutajuaje tunaongozwa na Roho? Tutajuaje tunaomba ndani ya Roho? Kwa sababu mambo mengi watu hawajui kama wanaomba wakiwa kwa Roho Mtakatifu, hawajui kama wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu kuna watu huwa wanafanya hivi, Roho Mtakatifu akimuongeresha yeye hashiki ni Roho Mtakatifu anamuongereza. Roho Mtakatifu anasema nilisikia kikitu kikiniambia, na sio kikitu. Roho Mtakatifu sio kikitu. Roho Mtakatifu ni mtu, ni mtu ambaye ana hisia. Roho Mtakatifu ako na hisia. Roho Mtakatifu Biblia inasema anafikiria. Roho Mtakatifu Biblia inasema anafanya. Roho Mtakatifu hakuna kitu ambayo hafanyi kifanywe na mwana. Anafanya mambo mengi sana. Kwa hivyo sio kikitu. Kwa hivyo saa ile unaongereshwa na Roho, lazima ujue hapa ni Roho ananiongeresha, hapa ni mimi ninajiongeresha, na hapa ni Mungu mwenyewe ananiongeresha. Tena Mungu anaongea kupitia kwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo sana sana wakati unaongereshwa unasikia sauti inakuja direct kutoka kwa Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ndio anarepresent Mungu duniani. Yeye ndiye anarepresent the three Trinity. Wale wengine wa Yesu na Mungu wako mbinguni, lakini wako duniani pia, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba ati watakuja wote wakae ndani yetu. So wako ndani yetu, na mtu akiwa ndani yako lazima ukubali akuongoze. Mtu akiwa ndani yako lazima ukubali mpelekane pamoja. Mtu akiwa ndani yako lazima mkubali kula pamoja. Mimi nashukuru sana Paulo. Paulo alikuja nyuma ya mitume wale wengine. Paulo alikuja kama Yesu ameondoka. Lakini Paulo mambo yale alifanya mengi, alifanya kuliko mitume ambao walikuwa na Yesu hapa kwa hapa. Wakina Petro walikuwa na Yesu hapa kwa hapa. Wanathanieli wengi, watu 12 mitume walikuwa na Yesu hapa kwa hapa. Lakini Paulo alikuja baadaye. Lakini kwa sababu wakati Paulo alipokombolewa, Paulo aliingia na akakubali kuongozwa na Roho 100 kwa 100. Hakuna mahali Paulo alikubali kujiongoza. Na ndiposa ukiangalia mambo mengi ya Roho Mtakatifu Paulo ameiongea kwa undani sana, kwa sababu aliongozwa na huyu Roho. Wapendwa, nataka tena tusome, tulisoma kitabu cha Second Corinthians chapter 3 verse 17 last Wednesday. Sasa nataka tuendelee, lakini sasa nataka tusome Galatians. Nataka tusome Galatians chapter 5. Galatians chapter 5 kuanzia verse 16. Usikie vile Bwana anasema kuhusu Roho Mtakatifu, na alinena kuhusu kinywa cha Paulo ambaye ni wamwambia alikuja nyuma, lakini alikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Haijalishi wewe ulikuja wakati gani, haijalishi uliokoka wakati gani. Kuna mtu anaweza okoka leo lakini aongozwe na Roho na akuje amewapita nyinyi wote ambao mmekaa na kusemaga miaka. Uliokoka miaka 20 iliyopita, uliokoka miaka 30 inapita. Huyu anaweza kuokoka leo na akubali kuongozwa na Roho na akuje amepita wote. Paulo alikuja amepita mitume wote na akawa apostol ambaye alifanya mambo mengi sana. Biblia inasema mpaka mwili wake alikuwa inaguzishwa vitambaa na vinaenda vinaponya wagonjwa. Why? Alikubali kuongozwa na Roho. Hebu tusome Biblia katika hiyo Galatians chapter 5 verses kuanzia verse 16. The Bible says, but if you, verse 16 inasema hivi, but I say, walk by the Spirit and do not gratify the desire of the flesh. For the desire of the flesh are against the Spirit, and the desire of the Spirit are against the flesh. For these are opposed to each other to prevent you from doing what you would. If you are led by the Spirit, you are not under the law. Hebu turuke verses 25. Inasema hivi verses 25. If we live by the Spirit, let us also walk by the Spirit.
If we live by the Spirit, let us also walk by the Spirit. The Bible says katika hiyo verse 16, but I say walk by the Spirit and do not gratify the desire of the flesh. Lazima tuongozwe, tutembee katika Roho wa Bwana. Mtu akitembea katika Roho wa Bwana atajizuia kufanya mapenzi ya mwili. Watu wengi mambo yale tunafanya ya kimwili ni kwa sababu ya kukosa kuongozwa na Roho wa Bwana. Wakati tunaongozwa na Roho ya Bwana, kuna mambo hauwezi fanya. Wakati unaongozwa na Roho ya Bwana, kuna mambo hauwezi ongea. Wakati unaongozwa na Roho ya Bwana, kuna mambo hauwezi fikiria. Wakati unaongozwa na Roho wa Bwana, kuna vikundi hauwezi kaa. Kuna vikundi vingine tunakaa ambazo tunakaa ili tufurahishe wana. Najua usipoongozwa na Roho wa Bwana lazima ufurahishe wanadamu. Lakini mtu mwenye anaongozwa na Roho wa Bwana hawezi kubali kufurahisha wanadamu. Sisi tumekubali kufurahisha wanadamu ni kwa sababu tumekataa kuongozwa na Roho wa Bwana. Wapendwa, Roho wa Bwana ndio suluhisho nyakati hizi za mwisho. Ni kwa nini Roho wa Bwana ndio suluhisho? Ni kwa sababu Roho wa Bwana ndio leo, Roho wa Bwana ndio jana, Roho wa Bwana ndio leo, Roho wa Bwana ndio kesho, Roho wa Bwana ndio milele. Roho wa Bwana ndio anayejua mahali ninaenda dakika hii nikitoka hapa. Dakika hii ya usiku nikitoka hapa, Roho wa Bwana ndio anajua ninaenda wapi. Roho wa Bwana ndiye anajua kesho nitaamkaje. Roho wa Bwana ndiye anajua kesho ni marafiki gani nitakutana nao. Why? Kwa nini ujipeleke na mtu ambaye hajajua habari ya kesho, ambaye ni mwili? Mwili hata haijui dakika zingine 10 kutakuwaje. Mwili haijui. Na ndiposa unaona mtu anatoka kwa kanisa na anaenda amegongwa na gari, kwa sababu mwili haijui kama utagongwa na gari. Kama ingejua ingekwambia angalia kando, angalia kando, angalia. No, mwili haijui. Anayejua ni Roho Mtakatifu. Na ndiposa tunaambiwa tutembeeni ndani ya Roho na tutafanya mapenzi ya mwili. Mtu ambaye anatembea ndani ya Roho hata ni vigumu sana kukutana na accident. Nakumbuka siku moja nilikuwa naenda kuhubiri Kiambu, na nilikuwa sina magari, nilikuwa naenda na matatu. So nilienda pale Kiambu Junction pale ya kuingia Kiambu, nikakuta Nissan zimesimama hapo pale Thika Road. Nikapanda hapo Nissan ya Kiambu, nikapanda kiti ya mbele na nikakaa, na nilikuwa naenda kuhubiri lunch hour. Ilikuwa sasa saa 7 imebaki kama dakika 15. Nikakaa, wakati ilijaa nikasikia Roho ameniambia shuka. Na nilikuwa kiti ya mbele na nimechelewa, imebaki dakika kama 15. Nikashuka. Taniboi akanitukana, akaniambia niende ninunue gari yangu, na akaongea mambo mengine machafu, lakini sikushughulika na yeye. Nikaingia gari ilikuwa nyuma ambao ilikuwa haina watu. Ile nilishuka ikaipata mtu mmoja wa kiti ya mbele ikaenda. Na hii niliingia within a period of only 3 minutes ilikuwa imejaa. Mungu akaleta watu wengi. Kwa hivyo ile gari ilienda, hatukuachana na mbali. Tulipokuwa tunaenda kufika pale njia ya kutoka Kiambu kuingia Runda, hapo hiyo ka junction, tulikuta ile gari yenye nilishuka imegongwa, imeanguka, imeinua mikono miguu juu namna hii. Imegongwa na gari ingine, kwa sababu ilikuja inapita na gari ingine inaingia, zikagongania katikati. Na ujue nilikuwa kiti ya mbele. Roho Mtakatifu akaniambia shuka. Nikashuka, nikatukanwa. Na yule aliyenitukana nilimkuta kwa barabara, kwa sababu tulisimama. Nilimkuta kwa barabara anatoka damu uso, taniboi, na ameshika pesa bado zile alikuwa amelipisha na mkono. Wanaambia ati sisi tushuke gari yetu ipeleke watu hospitali. Dereva hakukubali. Dereva wa gari yetu, kwa sababu nilikuwa ndani. Ni mimi nilituma, kwa sababu kama singekuwa ndani nilikuwa nimechelewa. Lazima Mungu angehakikisha nimefika on time. Kwa hivyo gari yangu haikupeleka watu kwa hospitali ile nilikuwa ndani. Sisi tuliendelea na safari, gari iliyokuwa nyuma pick up wakawekwa kwa pick up. Sisi tukaendelea na nikafika exactly saa 7:05. Kuingia hivi, mhubiri alikuwa pale kwa madhabahu na akasema mgeni wetu amefika. Kwa hivyo nilienda tu, nimekaa kidogo dakika kama 5 na nikaenda kwa madhabahu nikahubiri ujumbe ambao nilikuwa nimepewa na Bwana. Nataka kusemaje? Kuongozwa na Roho Inazuia mambo mengi sana mpaka ma accident. Kuongozwa na Roho, mtu akishaongozwa na Roho lazima utakuwa ukisikia Roho wa Bwana akikwambia pita hapa, hapa usiende, hapa usiingie, hapa usifike. Lakini watu wote wameshindwa kuongozwa na Roho, kwa sababu kuongozwa na Roho sio rahisi. Katikati ya roho na mwili kuna karaini kanyebamba sana. Kanyebamba sana katikati ya roho na mwili. Huwezi jua kama ni roho ama ni mwili, kwa sababu kuna karaini kanyebamba sana. Lazima uwe ndani ya roho ndio ujue hapa ni Roho Mtakatifu anasema. Hata sisi wahubiri sometimes huwa tunatabiria watu, tunawaambia Mungu amesema, lakini sio Mungu, ni mwili umekosea, umeshika area vibaya, kwa sababu kuongozwa na roho ni kama aerial. Aerial ukiisimamisha, wale ambao mko na aerial za TV, aerial ukiisimamisha, mahali utaisimamisha itashika huko. Ukiisimamisha Uganda itashika station za Uganda. Ukiisimamisha Kenya itashika station za Kenya. Kuna area zingine ziko na kina Nakuru na huko ndani zinashika ma station zenye ziko na nguvu, lakini kuna station ambazo hazishiki, isipokuwa kama wakati kama huu ambao technology imeendelea kuwa juu. Zamani kuna mahali station zilikuwa zishiki, unakuta KTN inafika hapa lakini huku haifiki, ni kwa sababu ya aerial. Hata sisi Roho Mtakatifu, when you connect your aerial with the Spirit of God, utakuwa ukichika, unajua wakati Mungu anasema ufanye hivi, wakati anasema ufanye hivi. Lakini watu wengi aerial zetu tumeweka, unaweka kombo, unaona magiza giza, tulikuwa tunasema kimchere mchere, unaona kimchere mchere ya maisha, kimchere mchere, kwa sababu aerial yako vile umeshikanisha, haujashika straight kwa roho, umeshika nusu ni roho, nusu ni mwili. Sasa unaona magiza giza matuputupu, ndio unaona unaambia watu kitu ambalo unaona halifanyiki, unaona unaomba maombi ambao hayana matokeo, unaona unatabiri ambao haifiki ya kweli, unaona unasema neno, unafundisha neno ambalo halina na impact. Why? Aerial yako imeguza mahali kando, kuna mahali imeguza kando. Kama wewe ni mhubiri, kuna mahali imeguza kando. Wacheni niwaambie ya kwamba wakati mtu ameongozwa na Roho Mtakatifu, wapendwa, kuna shida zingine haziwezi kukukuta. Hata zikikuta Mungu, kuna suluhisho. Ukipatikana na hizo shida, pana suluhisho. Kuna wakati nilikuwa nimekosa pesa sana, na siku moja nikaambia mke wangu, nasikia Bwana akiniambia ya kwamba pale kuko na pesa. Akaniuliza wapi? Nikamwambia vuruta hiyo shelf. Na hakuna pesa tulikuwa naye kwa nyumba. Seriously speaking, hakuna pesa tulikuwa naye kwa nyumba. Nikamwambia vuruta hiyo shelf. Mke wangu akavuruta. Tulikuta noti za 20 20 mpya, noti za 20 20 mpya. Zamani zilikuwa za rangi ya bluu. Tulikuta noti za 20 20 mpya zikiwa zimejipanga kwa shelf. Ni nani alipanga? Niliongozwa na Roho, nikajua kuna pesa ziko pale. Niliongozwa na Roho. Usiku moja tena nikaongozwa na Roho. Nikaambia mama, weka maji ya ugali jikoni. Mungu, mama akaniambia unaenda kukopa unga. Nikamwambia hapana, siendi kukopa unga. Nikamwambia kama mapolisi wanaendaga kwa barabara, wanasimamisha tu gari moja na wanarudi na pesa na wajaokoka, je, na mimi nimeongozwa na Roho? Wacha niongozwe na Roho mpaka kwa duka. Nikifika kwa duka Mungu ataniambia nataka nifanyeje. Kwa hivyo nilitoka kwa nyumba nikaambia mama hapa weka maji ya ugali jikoni. Nikatoka kwa nyumba nikaenda mpaka kwa barabara. Kufika kwa barabara tu namna hii, nikaona mtu mmoja ameteremka na baskili, kwa sababu nyumba yetu na barabara haikuwa mbali. Nikaona mtu mmoja ameteremka na baskili mbrrr. Aliponiona akafunga breki tu mara moja na akashuka baskili akaanza kurudisha na nyuma. Akaanza kurudi amesukuma baskili. Akaniambia, hey, mhubiri, kwani ulienda wapi? Nikamuuliza ni nani? Niko tu hapa. Kwani kwa nini? Akaniambia, unakumbuka kuna pesa mlinikopeshea? Najua mama alikuwa anauza biashara ya nguo. Kuna nguo nilibeba yenyu ya watoto mbili na ni siku walipa niliweka deposit na mkakubali kunipatia zile nguo. Nimewatafuta sijawahi kuwaona, na leo nimekuona nikipita. Nikamwambia siwezi kukukumbuka. Akaniambia nilikuwa na 100 yenu 5. Kwa hivyo alirudi kwa mfuko akanipatia 500 ambayo alikuwa nayo ilikuwa ya zamani sana. Sasa yeye alikuwa ametutafuta ametukosa na amenyamaza. Kwa hivyo mimi niliongozwa na Roho.
Naye mtu yule ambaye alikuwa analeta pesa ya ugali, alikuwa naye anateremuka kwa barabara, naye ameongozwa na Roho ili tukutanishwe na yeye ni Mungu, ili tuweze kubarikiwa. Wapendwa, ukiongozwa na Roho, Mungu anahakikisha amekukutanisha na baraka yako. Wakati unaongozwa na Roho, Mungu ana make sure mahali baraka yako iko mnakutana. Wakati unaongozwa na Roho, Mungu ana make sure mahali ile kanisa anataka uende mnakutana. Mungu, mtu akiongozwa na Roho, hata kama ni mhubiri, huwezi enda kufungua mahali kanisa hivyo. Mimi kuna mahali nilienda nikaona watu ni wengi sana. Nikashindwa hii hapa hata ukifungua kanisa huwezi kosa watu. Watu walikuwa wengi. Naangalia naona watu ni kama mchanga. Nikaambia mke wangu, hapana. Huku ndiko tukuigura kanisa. Huku kuna watu wengi. Na ni Mathare North. Nikafanya crusade ya siku 3. Watu walikuja kwa crusade kabisa. Sunday nilianza na watu 250, 250 first Sunday. Nikaambia mke wangu ni twakinya, tumefika. Nilikuwa nafikiria wataenda hivyo, lakini kumbe sio Roho Mtakatifu aliniongoza. The following Sunday walikuja watu hawajafika 50, watu kama 100 na kitu wameenda, 200 na kitu wameenda. Nikashindwa, what is this? Sunday hii ingine mke wangu akaniambia hataenda. Nikakuja peke yangu, nikakuta kwanza tulikuwa watu 12. Imena ni Sunday ya tatu. Sunday ya 4, wapendwa, tulisoma watu wawili, mimi na msichana mmoja na katoto kadogo. Sunday ya 4. Sikurudi Mathare North tena. Why? Nilikuwa nimepelekwa na wingi ya watu. Nikafikiria vile kuna watu wengi ndivyo kanisa litakuwa na watu wengi. Sikujua ya kwamba kila mahali unapoenda kubali Roho Mtakatifu akuongoze. Usiongozwe na macho. Niliongozwa na macho. Nikaona vile watu wengi wako Mathare North ni wengi, kumbe ni macho iliniongoza. Na kwa sababu Biblia imesema tukubali kuongozwa na Roho na tutafanya mapenzi ya mwili. So niliongozwa na mwili na macho, nikakosa kufanya mapenzi ya Roho. Haleluya. Lakini Bwana ni mwaminifu. Hawezi kubali uishi maisha pale ambapo umepotea. Mungu huwa anakuja ananenea mtu anamwambia, haha tiho. Hapa sio mahali ambapo nilikuwa nastahili uende. Na ndiposa kuna mwimbaji ameimba wimbo moja na mimi napenda huyo mwimbaji. Kuna mwimbaji anaitwa Naomi Karanja. Napenda nyimbo za huyo mama. Juzi ametoa wimbo, amesoa wimbo, amesema hapa sipo mahali ambapo nilijiona nimefika. Anaambia watu, mimi hapa sipo mahali niliona Mungu anataka nifike, sio hapa. Hapa ninaona nimefika, sio mahali ambapo niliona wakati Mungu aliniambia ninaenda mahala. Hivyo hivyo hata mimi siku ya leo kuna mahali Mungu alinionyesha nataka nifike. Kuna kanisa Mungu alinionyesha ninastahili kuwa nalo. Kuna watu Mungu alinionyesha ninastahili kuhubiria, lakini bado sijafika. Kwa hivyo lazima nijiongozwe na Roho ili Roho anifikishe mahala ambapo mimi nastahili kufika. Wapendwa, wacha kuona mahali huko kama mahali hapo ndio ulistahili kuwa. Usifikirie ati hapo kwa sababu biashara imepanuka ni hapo. Endelea kuongozwa na Roho na utakuta wewe sasa wewe ni supplier. Sio wewe ukai mahali pamoja, wewe ni supplier ya biashara. Utakuta mahali ulipo ile kazi unafanya wewe sasa ufanyi, wewe ni watu umeandika, umeajiri watu wengi wanakula kwa sababu yako, kwa sababu umeongozwa na Roho. Na watu wakikubali kuongozwa na Roho, wapendwa, Shetani amechukua hiyo nini? Amechukua hiyo system ya kuongozwa na Roho, ameiweka kwa watu wengine. Sasa inakuwa ni system kama hii, mnasikia system inaitwa Hasra Nation. Hasra Nation inasema ya kwamba ni kutoka bottom, unaenda ukiinuka, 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 ukienda juu. Na hiyo ndio kuongozwa na Roho. Kuongozwa na Roho wanatoaga mtu kutoka chini. Biblia inasema anakutoa kutoka chini, anakuweka katika hiki kiwango. Tena anakutoa hapo, anakupeleka kiwango kingine. Ukiendelea kuongozwa na Roho kila siku baada ya siku, lazima kuwe na mabadiliko. There must be change. Lakini ukiongozwa na mwili, lazima kila siku unatoka chini unateremka. Mwili huwa inateremsha wapendwa, lakini Roho huwa anainua.
Roho ni kuuplift, lakini mwili ni kushusha. Kwa hivyo mtu akiongozwa na mwili huwa anaendelea kushuka siku baada ya siku, ni kushuka, ni kushuka. Mtu akiongozwa na roho anapanda siku baada ya siku. My brother, my friend, tukubali kuongozwa na roho. Tukiongozwa na roho hatutafanya mapenzi ya mwili. Tukiongozwa na roho tutaenda mbali. Wacha hata wakati unaomba, omba ukiwa ndani ya roho. Kama vile Biblia inasema katika kitabu cha Yuda, Yuda 1:20. We pray in the spirit. Tuombe tukiwa ndani ya roho. Wapendwa, kanisa la Kenya lilikataa kuwa kama kanisa la Nigeria. Mimi huwa naangalia makanisa ya Nigeria. Hata wakati COVID ilikuwa iko juu, hawakufunga makanisa. Wahubiri wa Nigeria walisimama imara na wakaomba wakiwa ndani ya Roho Mtakatifu na wakaongozwa na Roho. Hata siku ya leo ukiangalia Nigeria, kanisa watu wanajaa kujaa, hakuna nini distance wanaweka, wanajazana huko ndani bila mask, kwa sababu wahubiri walikubali kuongozwa na Roho, na walipokubali kuongozwa na Roho wakawa radha ya taifa. Hapa kwetu tuna wahubiri wengi ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Ole wao kama tungeongozwa wote na Roho. Tuwe sote tuko wahubiri, tuko kitu kimoja. Wacha wahubiri peke yake, msituangalie tu wahubiri, hata washirika, kanisa kwa jumla, mwili wa Kristo tuwe kitu kimoja. Mwili wa Kristo tukubali tuongozwe na Roho Mtakatifu. Tuache kuongozwa na pesa. Kama sasa inakukaribia wakati wa campaign, wanasiasa wataanza kuja kwa makanisa. Anakuja kwa kanisa yenu, unabadilisha message. Kama wewe ni preacher unabadilisha message. Kama ulikuwa unakuja kuhubiri ya kuongozwa na Roho, unahubiri ya pokea. Mungu anasema utapokea. 2022 Mungu anasema atakuongoza. Wachana tuache kuhubiri mahubiri ya kufurahisha wanadamu. Wacha tuhubiri mahubiri ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Wakati kama huu, kanisa la Kenya, wacheni kanisa la Kenya tuongozwe na Roho Mtakatifu. Wacheni tuongozwe na Mungu mwenyewe. Wacheni tufanye mapenzi ya Roho na hatutawezwa na mwili. Biblia imesema pale ati kama tunaishi na Roho, wacheni kama tunatembea na Roho, tuishi hata ndani ya Roho. Wacheni niwaambie jambo moja tukiendelea kumalizia. Roho na mwili zinapigana kila wakati, ndio tumesoma. Zinapigana kila wakati. Mwili unasema, unaniambia fanya mapenzi ya mwili. Roho ananiambia fanya mapenzi ya Roho. Zinapigana kila wakati. Kwa hivyo vile sisi stahili kufanya ni kujua utafanya namna gani. Fuata Roho na hautafanya mapenzi ya mwili. Fuata Roho. Ni kwa sababu watu wengi wamekaa katikati. Vile Biblia inasema either upoe ama uwe baridi. Uwe baridi ama uwe moto. Watu wengi wamekaa katikati. Leo wako ndani ya Roho, kesho tena wamerudi pande hii nyingine. Watu wengi wanatembea staili ya walevi. Staili ya walevi ni ile ya kwamba anaenda pande hii tena anaenda pande hii, anaenda pande hii tena. Mravi hata akienda hivyo lazima afike nyumbani. Vile anafanyaga, anafikaka amechelewa. Atafika, ndio atafika. Si hata atafika, akienda tu atafika. Anaenda roho mwili, roho mwili. Lakini hiyo roho mwili, roho mwili atachelewa. Badala ya kufika saa 1 anafika saa 7 ya usiku, na kuanguka na kulala kwa barabara, na kulala kuanguka kwa mitalo, na anafikaga akiwa mchafu. Lakini yule mtu ambaye ako sober, akienda anaendaga straight home. Hivyo hivyo na Roho Mtakatifu. Mtu akiongozwa na Roho anaendaga straight. Hakuna mahali anaenda kando, hakuna mahali anaenda shortcut. Anaendaga straight na anafika haraka. The spirit of delay. Roho hii ya delay tutaimalizaje? Roho Mtakatifu. Tukiongozwa na Roho Mtakatifu hata delay haitakuweko. Biblia inasema ya kwamba Yesu alipokufa aliwekwa kwenye pango na likafunikwa na mawe kubwa sana, na polisi askari wakawekwa kwa wailinde. Lakini Roho Mtakatifu, Biblia inasema Roho Mtakatifu ndiye aliyemfufua Yesu. Na Biblia inasema kama yule Roho Mtakatifu Aliyemfufua Yesu yuko ndani yetu. So Roho Mtakatifu ambaye alifufua Yesu, tukikubali atuongoze, atafufua biashara zilizokufa, atafufua makanisa yaliyo chini, atafufua familia ambayo imedhoofika, atafufua mwili ambao unaonekana umedhoofika kwa sababu ya magonjwa, atafufua watoto ambao wanaonekana kama wamepotea. Yesu tukiongozwa na Roho atafufua chochote kilichokufa ndani yetu. Alimfufua Yesu. Biblia inasema tena Yesu wakati alipoenda kuomba ndio aende kwa msalaba, Biblia inasema akaomba mpaka akaanza kutoa damu, jasho kama ya damu. Alitoa matone ya damu na ni jasho. Roho Mtakatifu akashuka akiwa ndani ya Musa na Elija. Biblia inasema akamtia nguvu. Wakati Roho Mtakatifu anashuka, tukiwa tumekubali atuongoze, atatutiaga nguvu tukiwa katika hii safari. Hii safari inastahili kutiwa nguvu. Biblia kwa nini? Biblia inasema kwenye kitabu cha Wagalatia tumesoma, ukiteremka hapo chini inasema kwamba nayo matunda ya Roho ni hii. Kitu cha kwanza, upendo. Tukiongozwa na Roho tutapenda watu. Tukiongozwa na Roho lazima tutapenda watu. Tukiongozwa na Roho lazima tutakuwa na kuvumilia. Mambo mengi tunashindwa kuvumilia ni kwa sababu hatuko ndani ya Roho. Tukiongozwa na Roho tutavumilia. Tukiongozwa na Roho, wapendwa, kuna mambo hatutakimbilia kufanya tukiongozwa na Roho. Wakati tunaongozwa na Roho kuna mambo hatutakimbilia kufanya. Wakati tunaongozwa na Roho kuna mambo hatutakimbilia kuongea. Roho Mtakatifu atatufundisha kuongea. Biblia inasema ya kwamba nyakati za mwisho Mungu atainua mlima wake kuliko milima mingine yote. Tukiongozwa na Roho, kanisa la Kenya litainuliwa kuliko mataifa na watu wote mpaka serikali. Watu wote mpaka serikali, mpaka viongozi watakuwa wakija kutafuta msaada kwa kanisa. Lakini leo hii sisi wachungaji ndio tunaenda kutafuta msaada kwa wanasiasa. Badala wakuje watafuta msaada watia mataifa, wakuje watafuta msaada kwa kanisa. Sisi wa viongozi ndio tunaenda kutafuta msaada kwao. Ni kwa sababu tumekosa kujijua. Tukiongozwa na Roho, wapendwa, tutajijua. Tutajijua na tutajua sisi ni akina nani. Tutajijua na tutajua sisi tunastahili kufanya nini. Tutajijua na tutajua ya kwamba sisi tunastahili kufika wapi. Bora tuongozwe na Roho. Tukiongozwa na Roho tutajijua. Kujijua ni ukiongozwa na Roho. Ukiongozwa na Roho ndio utajua mimi ninastahili kufika hapa, mimi nastahili kufanya hivi, mimi nastahili kwenda hivi. Ni kwa sababu Paulo akasema sio mimi ninayeishi. Yesu, Paulo alikataa kuishi, akasema siku hizi sio mimi ninayeishi, bali ni Yesu aliyeishi, anayeishi ndani yangu. Ni yule Roho Mtakatifu anayeishi ndani yangu. Hata mimi nasema ya kwamba sio mimi ninayoishi, bali ni Roho Mtakatifu aliye ndani yangu ndiye anayeishi. Wewe sema sio wewe unayeishi, bali ni Roho aliye ndani yako anayeishi. Ongozwa na Roho Mtakatifu na hutatenda mapenzi ya mwili. Wapendwa, mimi huwa ninaangalia watu, ninakumbuka, naona huyu mtu alikuwa mbali. Ninapokutana naye siku zingine nashangaa na nijiuliza, kweli huyu ndio yule mtu ambaye nilikuwa nimemwona akiwa juu? Kuna wakati mmoja nilienda kuhubiri crusade, na kuna mhubiri ambaye tulikuwa tunahubiri naye. Yeye ndiye alikuwa anastahili kuhubiri siku zake za kwanza, alafu mimi niendelee hizi siku zingine mbili. Na huyo mhubiri nilipoenda siku ya Friday ndio alikuwa anamalizia, ndio na mimi nianzie Saturday na Sunday. Alikuja lakini alikuwa amelewa kabisa. Amelewa. Nilipomuona kwa gari, kwa sababu alikuwa amebebwa, ananiambia, how man of God, the anointing will flow. Sasa hiyo amelewa, anasema the anointing will flow here today. Namwambia I know it will flow. Lakini nilikuwa najua itaflow kwa sababu sometimes Roho anafanyaga mtu chombo ili afikie watu wengine. Na alipokuwa anaipandishwa kwa madhabahu, alikuwa anashikiliwa. Watu wanafikiria anashikiliwa ni vile amejawa na Roho. Anashikiliwa na mic, anasema glory to, glory, glory to Jesus. Glory to Jesus.
Anasema, wacha nikuambie, alihubiri na ulevi yake. Alihubiri na watu walikombolewa. Alikuwa watu wanaanguka na yeye anaanguka. Watu anafanya wanaanguka na yeye pande nyingine anaanguka. Watu wanafikiria mhubiri ameanguka ni kwa sababu ya ile roho imetembea hapo, lakini mimi nilikuwa nikijua kunywa ni kukunywa. Nataka kuambia hivi, usione mtu anatumiwa na njia kubwa mpaka anaitisha moto kutoka mbinguni. Wengine haitakuwa Mungu. Watu wakiongozwa na roho wanafanya mapenzi ya roho. Hauwezi ongozwa na roho na unafanya mapenzi ya mwili. Huyu alikuwa anafanya mapenzi ya mwili lakini anaongozwa na roho na anamtumikia Mungu. Na ndipo hapo maandiko inasema ya kwamba watu watakuja kuambia Yesu, tulikuwa tunaponya, tulikuwa tunaombea viwete wanatembea, tulikuwa tunafanya 1 2 3, lakini Yesu atawaambia nendeni huko, mimi siwajui. Why? Walikataa kuongozwa na roho. Ukikosa kuongozwa na roho, mpendwa, hautafika. Roho Mtakatifu ndiye anajua mahali tunaenda. We don't know. Hata sasa mimi sijui tunaenda wapi, najua ni mbinguni. Lakini Roho Mtakatifu ndio anajua mahali tunaenda. Na ndiye anajua kanyumba yenye unajenga. Unajua kila mtu anajenga maskani yake. Biblia inasema wakati nyumba zitakapoisha Yesu atakuja. Kwa hivyo kuna nyumba ya mtu anajengewa mahali, lakini mwenye anajua hiyo nyumba mahali iko ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu sio nyumba moja, itakuwa ni nyumba zaidi ya bilioni 5. Si ati tutaenda mbinguni watu 10, tutaenda watu wengi. Itakuwa ni nyumba ya zaidi ya watu nyumba bilioni 5. Na si lazima Roho akuongoze juu ujue kanyumba yako iko wapi. Mambo yote tunafanya tuongozweni na Roho. Roho ndiye atakaye tumia mwili kufufuka. Wakati wa Yesu atakapokuwa akikuja, tarumbeta itakapoikilia, Biblia inasema wale watakuwa wamekufa wakiwa ndani. Biblia inasema wale watakao kuwa wamekufa wakiwa ndani ya Roho Mtakatifu ndio watakaofufuliwa wa kwanza. Kwa hivyo Roho ndiye atakayefufua. Kwa hivyo lazima uongozwe na Roho. Ndio sababu ukianguka uanguke ukiwa ndani ya Roho. Ni siku ya kufufuka, ufufuliwe na huyo Roho. Na wale mtakuwa mko duniani, lazima mkuwe ndani ya Roho hata mkiwa duniani, kwa sababu Yesu atawachukua wale watakao kuwa ndani ya Roho, watabadilishwa mili. Tuwezi badilishwa mwili ukiwa uko ndani ya Roho. Mwili haiwezi badilishwa na mwili haiwezi badilisha mwili. Roho ndiye anabadilisha mwili. Inabaki mtu anakuwa roho, kwa sababu Mungu ni roho na sisi ni roho. Tu hii mwili ni ya hapa duniani. Wakati wa kupinduliwa, Yesu roho atakuja abadilishe mtu na akuwe roho. Wapendwa, twendeni katika roho. Tutembee tukiwa ndani ya roho. Tusikubali kufanya mapenzi ya mwili. Tufanyeni mapenzi ya roho, na sisi tutaona vile roho atatutembesha na atatupeleka mbali. Nashukuru Bwana, najua hii kazi tunafanya ni kubwa. Najua kutembea na roho sio mchezo. It needs the grace of God. Kwa sababu mambo mengine unasikia kabisa kufanya mapenzi ya mwili. Kuna mambo tunafanyaga unasikia woi, hapa unasikia tu hapana, mwili imekataa kabisa. Mwili inataka tu ufanye mapenzi ya mwili. Unajaribu kuomba unasikia hapana, hapa nasikia kulala tu. Unajikuta uko kwa simiti na umelala, lakini ulikuwa ukiomba. Mwili saa zingine inakataa. Let us force, tuforce hii mwili ifanye mapenzi ya Roho Mtakatifu. Na tukiiforce ifanye mapenzi ya Roho Mtakatifu, wapendwa, tutashinda. Delay itaisha. Delay ya kushikilia kazi zetu itaisha. Delay, generation curses zitaisha. Magonjwa mengine ambayo hayaponi yataisha. Vipawa vingine ambavyo havitumiki kazi zitaanza kutumika. Kuna watu wanatembea na vipawa lakini hazifanyi kazi, kwa sababu vipawa ako nazo lakini always ako kwa mwili. Hakuna wakati vipawa zitafanya kazi. Tutembee ndani ya Roho, ndiposa hata vipawa za Roho Mtakatifu zifanye kazi. Mwenye vipawa ni huyo ninakwambia, utembee ndani yake, vipawa vifanye kazi. Tembea ndani ya. Mimi naona kila mtu anasema mimi nataka kuwa na healing ministry. You cannot have a healing ministry unless you walk by the Spirit. Hawezi. Kwa sababu healing ministry inahitaji uwe ndani ya Roho na uwe mtu ya kuomba. Ndani ya Roho na uwe mtu wa maombi. Bwana awabariki sana. Nimeshukuru Bwana ni kwa sababu ya hiyo nafasi nimepata. Najua ya kwamba tumeelimishana hivyo kutoka Wednesday na leo Friday, na mimi ninajua next week Mungu atatupatia ujumbe mwingine ambao tutaendeleza Na tujue vile Mungu anataka tufanye. Nashukuru Bwana kwa sababu ya nyinyi mmesikiliza, na share the message. Share kwa marafiki, share kwa watu wenyu, share kwa watu wenye wako diaspora, wenye wako Kenya, share that message and God will bless you so much. God bless you. Have a good night. Wacha nikuombee. Jehova Mungu, ninakushukuru katika jina la Yesu. Asante ni kwa sababu ya msikilizaji ambaye amenisikiliza siku ya leo. Ninaweka mikononi mwako hata hapo wanapoenda kulala. Naomba Bwana ukawasaidie wakalale ndani ya Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu umetuambia vile mtu atakavyolala ndivyo atakavyoamka. Akilala akiwa ndani ya Roho ataamka akiwa ndani ya Roho. Baba, naomba hata kwa kilala walale wakiwa ndani ya Roho wako Mtakatifu. Uinuliwe na utukuzwe milele. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, ninakutukuza. Na ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba na hata kuamini. Amen and amen. Bwana awabariki sana na Bwana watende mambo mema mpaka tutakapokutana next week, ambapo tutakuwa tena na ujumbe wa siku hiyo. Na siku hiyo nataka kukwambia kwamba kama una mgonjwa ambaye ako mahali amegonjeka, mkua na yeye kwa hiyo ujumbe ya next week. Nitaombea wagonjwa na utaona vile Bwana atafanya katika maisha yako. God bless you so much and have a good night. Bye bye.